Moja katika mihimili ambayo Watanzania wanaijumuisha katika mihimili mikuu ya nchi ni muhimili wa vyombo vya habari, kwa sababu muhimili huu ni mhimili ambao unakuza demokrasia, unakuza haki, unakuza maendeleo katika nchi. Kitendo cha msimamizi wa uchaguzi wa jimbo la Konde kuwazuia na kuwadhalilisha wanahabari kufanya majukumu yao ya kihabari ambayo tume imewaruhusu kuingia katika vituo katika masuala ya upigaji wa kura, uhisabu wa kura na utangazaji wa matokeo, kama hawana haki ya kuchukua yale yanayopaswa kuchukuliwa katika vituo, ni udhalilishaji wa hali ya juu kabisa. Tunapinga kwa nguvu zote tukio lililofanywa na msimamizi huyu wa uchaguzi wa jimbo la Konde. Hatujui alikuwa na dhamira gani, ana malengo gani. Muda huu tunakaribia saa 10, ni katika hatua ya mwisho ya kuweza kufunga vituo vya uchaguzi ili taratibu za kuhesabu kura na taratibu zake zinapaswa kufanywa. Tunaamini kitendo alichokifanya cha kuwazuia kwanza, atahakikisha hatoweza kuwazuia tena waandishi wa habari ili washiriki katika uhesabu kura, majumuisho wa kura mpaka hatua ya mwisho ya kutangaza matokeo na kutangaza yule ambaye ameshinda kabisa. Uchaguzi mdogo huu wa jimbo la Konde uliofanyika leo, licha ya mambo mbalimbali ambayo yamekuwa yakijitokeza na mengine yakirekebishika, wananchi wamejitokeza kwa wingi kwenda kupiga kura. Watanzania, Wazanzibari, wana ulimwengu wote wanataka kuona nini kinachotokea katika jimbo la Konde. Wanataka kuona haki za wapiga kura zinaheshimiwa, anayeshinda anatangazwa. Na watapata vipi habari hizo? Watapata habari kwa kupitia muhimili wa habari ambao unasimamiwa na waandishi wa habari. Waandishi wa habari waheshimiwe. Msimamizi wa uchaguzi, heshimu taratibu za kisheria za kukamilisha hizi chaguzi. Asante.